Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Ngine nitaenda na wewe. Hivi, are you serious? Yaani tumekaa hapa toka asubuhi, saa hizi ndo unaumwa?
Sasa hapo kwenye kaoshi ya AZ kuna tukio ambalo litatokea hapo, na hakikisha unawahi hapo.
Mimi nilimalizana naye, tuliongea, tulikuwa tunaongea vizuri, tunacheka. Since wewe umeondoka pale nyumbani tunaongea, tunacheka. Yaani tunavyoongea hivi sasa hivi mimi na wewe Sasha. Susan mke wangu yupo nyumbani na Dr. Robin.
Hivi Suzi unamwonaje wewe? Kwamba Suzi ni mpumbavu kiasi kwamba afanye stupid thing kwamba amlete mwanaume pale nyumbani kwako? Hivi unafikiri hana akili?
Sasha, kuna mwanaume anaweza akajitengenezea akadanganya mazingira kama hayo? Mimi naweza nikakupigia simu kukwambia kitu kama hicho. Susan sasa hivi mke wangu mimi Susan yuko nyumbani na mwanaume mwingine kwenye kitanda changu, kwenye chumba changu, kwenye nyumba yangu.
Na wewe umekuja umekaa huku, umekaa umerelax.
Fanyeje? Yani, tell me what should I do? Yaani nafanya nini? Mke wangu yupo na mwanaume mwingine kitanda. Sasa nafanyaje? Yaani niende nikampige bastola, niruke, nifanyaje? What should I do?
Leo unajua utanipa mambo mazuri sana, right?
Of course, and that's why I'm here.
Unajua kazi huwaga inatufanya tuwe busy. Tunakosaga time. Leo at least huyu mwanaume kaondoka, kwa hiyo tunapata time. So na mimi utanipa mambo.
Unajua nikwambie kitu.
Aha.
We are not dealing with wagonjwa anymore.
Yeah.
Hivi wanaume wa design kama yako kumbe bado wana exist katika hii dunia?
I love my wife, Sasha.
I know, lakini so you can't stay here for it. Tunasema kwamba eti mwanamke wangu yuko nyumbani na mwanaume mwingine, alafu you just tell me kwamba yani umekaa tu hapo kwamba
Fanyeje? Ah, just
washa gari twende nyumbani.
alafu nikafanya nini?
Tutajua cha kufanya huko huko, lakini sio kukaa hapo. Just sitting down afu unaniambia tu kwamba Suzi kwa kule yuko na mwanaume mwingine, wewe umekaa tu umening'iniza suti hapa.
I don't want to lose her.
Washa gari Desmond, washa gari.
Sasha, mimi sitaki kumpoteza mke wangu. Sijui unanielewa?
Hakuna naye umpotezi mke wako, na mimi Suzi ni ndugu yangu. Whatever happens huko nyuma ni hasira tu. Mimi ni mdogo wangu na nampenda, na sitaki nione kama mnagombana au ndoa yenu iendelee, yaani haisiendelee. Nataka niendelee kuona mko pamoja.
Aya, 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 tumefika
Desmond, washa gari. Mimi nipo.
tumefika ndo namkuta jamaa yuko juu ya mke wangu.
Let's go do it.
Just let's go. Just
Come on.
Na mimi ninasemaje? Hapo unapoendelea kukaa na bila kufanya chochote, yani huwezi kujenga wala huwezi kupata mawazo mapya. Ni heri twende huko, tutajua cha kufanya huko kwa mbele kwa mbele. Mimi siwezi kufanya drama yoyote. Kwani nafikiri mimi simpendi ndugu yangu au mimi sipendi nyinyi nione mna furaha?
Anyway.
Siku muda na ile saa, kila nikiwaza uliposemaga unanipenda, sikujuta wala sikulalamika, ni mjinga kwa nini na kuzimia. Najua ni vigumu kwa wengine kupenda, Wakati penzi lako sioni.
Oh, it seems like you're so sweet. Enjoy.
Of course, nimeenjoy sana. Sikutegemea kama ingekuwa hivyo. For sure, I'm telling you.
Baby, me pia.
Kweli.
Sikutegemea yani. Sikupata vizuri. Kuliko hata mlango.
Right. Sawa.
Nimefurahi, nimeenjoy.
Kama nimemzidi mume wako, that is the credit.
Nataka tena siku nyingine.
Tena, sio leo. Acha.
Ndio nakuja pale si unajua kazi zetu zilivyo. Kwa hiyo nataka tena siku nyingine tukipata chance, okay?
Don't worry. Kazi yetu ni kazi ya mtu.
Yeah, tunakosa time.
Tukipata nafasi kama hiyo lazima tufanye vizuri.
Usifanye kitu chochote. Sasha, niangalie tena.
Na enjoy video.
Nakuomba wewe niachie. Mimi ndo steering, nataka niuendeshe mchezo, niachie mwenyewe.
Ah, umekufundi pia?
Ngoja tuende mpaka sebuleni.
Eh? Sema umenisokota vizuri.
Mm. You feel good?
Ah, nani kakufundisha? Yeah, kuliko hata mume wangu.
Good?
Yeah, I love you so much. Utakuja tena lini?
Ukiniambia nitakuja tu.
Promise.
Karibuni.
Sawa.
Sasha, karibu kae ndugu yangu.
Mangu, umerudi saa ngapi?
Rudi muda mrefu tu. Kama lisali moja hivi.
Kweli?
Yes. Karibuni mkae. Dokta, karibu kae.
Karibuni mkae jamani, hakuna misumari hapa.
Jamani, karibuni mkae. Usijali Susan. Nimerudi hapa takriban lisali moja niko hapa.
Na wala msio na wasiwasi. Mimi nimeona kila kilichokuwa kinafanyika. Kwa kuweni na amani tu. Sawa. Ile semina ambayo nilikuwa nimeenda imeahirishwa. Ndio maana umeniona nimerudi hapa sasa. Habari za hapa nyumbani lakini?
I'm sorry.
No. Habari za nyumbani nauliza. Kuko salama? Dokta za kazi kaka.
Safi tu.
Okay. Karibuni. Naona kidogo dama. Yes. Najua I have this bottle nilisave kwa occasion muhimu muhimu. No. Na leo nimekutana na rafiki zangu. Let's drink for that, eh?
Yes, ma'am.
Yes? Sasha, don't worry. Susan, come. Nope. Karibu mzee. Najua nyinyi madaktari bwana, haya ndio mambo yenu. Huh? Cheers. Hello. Yes, sir. Ah. Basi katika pita pita zangu huko bwana, siku hizi unajua wajasiriamali wanakuja wanakufuata kabisa kwenye gari. Mtu akaniletea hereni hizi nikati. Cha kwanza nikamfikiria mke wangu. Naona hizi zitakupendeza. Susan. This is for you, mama. Don't worry. Dokta za kazi mzee.
Jamani, nina dharura kidogo hapa. Kwa naomba niwaage.
Come on, Sasha. Hapa unajua pia ni kwako mama.
Ya, naelewa lakini sasa hii ni muhimu sana Desmond. Siwezi kuwa, yaani nikishindwa kuacha kufika itakuwa ni issue nyingine. Robin, unaweza ukaflash labda nje.
Yes, sir.
Suzy. Kweli.
Karibu sana bwana Robert. Susan, mke wangu.
I'm sorry. Naomba unisamehe.
Usilie. Usilie, no, it's okay. I understand.
No, sitarudia tena, I swear.
Sikiliza Susan, unajua mimi nakupenda sana mke wangu. Si unanielewa? Alafu this is nothing. I understand. Na mimi sitaki tuiongelee incident na nini, sawa? Mimi nakupenda, siwezi kukuacha hata unifanyie nini. Kiapo tulichokula siku tunafunga ndoa. That's it. Yaani nitakuwa nawe kwenye shida, raha mpaka tunakufa. Aidha utangulie wewe au nitangulie mimi.
Hivi shemeji, hebu labda nikuulize. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye ile nyumba? Sasa angekufanya lolote yule kaka. Au ataka kutolea cha moto pale sasa hivi tunaongelea vitu gani sasa hivi?
Shemeji, hayo yashatokea. Sasa hivi hapa hata kama ukiongea vitu kama hivyo haitakuwa na msaada. Haina haja ya kuyaongea.
Yaani umenisikitisha mno. Kwa kweli umenisikitisha sana yani. Na sikutegemea shemeji yangu. Watu wanafanya kile kwenye majumba ya watu. Watakuua bure kuteketeza upotee. Na umemkuta yule kaka muungwana pale. Haya kwa yaani angekuwa mwingine sijui sasa hivi tunasema vitu gani. Na unishukuru mimi Sterling nimekutoa pale.
Sema nakuomba kitu kimoja.
Kusikiliza.
Mimi naomba usimwambie mke wangu tafadhali.
Hey.
Kweli nakuomba tafadhali.
Sasa shemeji hapo ananipa mtihani. Mimi nisiseme kwa Davivi. Akija akajua mimi naiweka wapi uso wangu. Dada watu walivyonisaidia vile. Wewe unajua mimi jinsi gani amenisaidia Vivian. Nisiposema akaja akagundua nitaonekana msaliti mimi. Ah.
Nakuomba.
Shemeji, yeah. Anza tu kumwambia mimi nitajua jinsi gani ya kufix fix.
No.
Mimi I understand. Nakupenda sana. Kiapo nilichokula siku tunafunga ndoa ndio hicho bado naendelea kukisimamia. Kwa shida na raha, kwa ziki na faraja, mpaka kifo kitutenganishe. Sawa mama? Usijali, nakupenda sana Susan. Achana na haya yote yaliyotokea mke wangu. Sawa? Eh? Usiwaze wala mimi sitaki hiki kitu kijirudie wala kijitokeze kuongea tena. Umenielewa? Sawa mama? So don't worry. No, don't worry. Don't worry. Come on.
Makosa tumeumbiwa binadamu, navyo kuhitaji kwangu na muhimu. Makosa tumeumbiwa binadamu, navyo kupenda kwangu.
Lakini shemeji, sikiliza nikwambie.
Kweli.
Anaweza kujuaje kama wakati sisi wenyewe ndo tuna nani tunaijua?
Dunia ndogo shemeji.
Shemeji, dunia ndogo, lakini sisi wenyewe ndo tunaiumba.
Sasa akija akajua mimi utanihifadhi vipi?
Shemeji, hamna shida yoyote. Mimi nitakupatia chochote ambacho nataka. Yaani wewe sema chochote ambacho utahitaji nitakuletea.
Kwa hiyo unaniambia unaniahidi.
Yeah, nitaweza kukuletea chochote ambacho wewe unataka as long as kiko ndani ya uwezo wangu.
Basi hamna shida shemeji. Shemeji moyo unajua eh? Afu shemeji kazi sana.
Lakini najua tumekubaliana kwamba chochote kile ambacho kimeonekana kisiweze kusikika kwake.
Kama utaniahidi kunifanyia ambacho tumekiongea sasa hivi, kama utanisaidia chochote ambacho mimi nitakuomba, basi utasikia kwa mtu yoyote yule.
Hamna shida shemeji. Asante.
Ah, twende tukale sasa.
Makosa tumeumbiwa binadamu, navyo kuhitaji kwangu na umuhimu. Makosa tumeumbiwa binadamu, navyo kupenda kwangu na umuhimu. Nisamehe, nisamehe baby, nisamehe, nisamehe baby, nisamehe, nisamehe, nisamehe nimekukosea, nisamehe, nisamehe.
Mimi nilikuwa na kitu nahitaji kuzungumza na wewe na ndio maana nikakuita hapa. Sawa, nishakuelewa.
Nakusikiliza.
Ziggy, nakupenda sana. Yaani nakupenda mno mno. Yaani nakupenda kiasi kwamba mpaka nahisi kuchanganyikiwa. Nilikuwa nina ombi moja tu kwako. Nilikuwa nafikiria tupate hata mtoto.
Bosi, kwa nini unaniingiza kwenye vitu ambavyo baadaye mimi vitaniletea matatizo eh?
Nimekuambia usiniite bosi. Hasa tunapokuwa mimi na wewe. Sijui unanielewa.
Sawa, anyway, sikiza madam. Wewe unajua umeolewa na mume wangu. Afu mimi na mume wako tunaheshimiana sana. Afu isitoshe yule ni kama mzee wangu. Sasa kwa nini unaleta hizi habari hapa?
Ziggy. Hebu ngoja. Nahisi utakuwa una shida ndogo ndogo ambazo zinakusumbua, si ndio? Shika. Hiki ni kiasi cha pesa zaidi ya milioni 5. Shika.
Na ukihitaji pesa utaniambia, si ndio?
Bonge moja la sini.
So
Unajua bonge moja la sini? Ai, kumbe unajua kuigiza eh? Kwa hiyo ndio kuna sini za mapenzi au inaitwaje? Hai.
Kwani Brenda wewe unataka nini hasa? Mimi nataka kujua. Kwenye hichi unachoniingilia.
Brenda. Mbona nakwambiaga yani wewe ni bonge la mtu. Lakini mawazo yako unawaza kama nzi. Yaani wewe na akili zako kabisa timamu. Ujinga wote mnaofanya mlango uliacha wazi. Okay, mfano sasa angetokea labda anajiita sijui G5 hivi au G nini au wadogo wadogo, afu angekuta hizi drama mnazozifanya sasa.
Ninapofanya mambo yangu Brenda, naomba please tusiingiliane.
Okay, lakini mimi sijaingilia maamuzi yako. I know kwamba umefall whatever. But sawa, unaweza kuwa umependa. Ndio uenda azimu. Unaacha mlango wazi pale. Ofisi kule hamna. Uko lodge hakuna. Ndio mahaba hapa tena counter. Muda wote wageni wanaingia sijui wateja. Yaani umerelax kabisa. Ndio maana nakwambia siku zote wewe ndo ambaye utakamatisha na wewe ndo utafanya huo mchezo uwe riski. Unafanya vitu wewe ufikirii mara mbili. Anyway, I don't care. Kilichonileta hapa wala sio hicho. Ni kwamba sasa hivi nimepata channel mpya. Nimepata guide mpya. Kwa hiyo kwanza sasa hivi sasa kila mchezo utakaokuwa naye you have to go. Yeah.
Unajua unadharau sana.
Kwa sababu unaweza kufanya kazi. Fanya wewe basi tuone. Unachokifanya mimi.
Hizo kazi unazozifanya nani amekufundisha? Si mimi. Connection zote ambazo wewe unazozifahamu nani amekufundisha? Si mimi. Kwa sasa hivi unajifanya wewe ndio
Mama, unaweza kuwa mwalimu afu kaa failure. Unafikiri walimu wote hao wana akili? Ukweli ndio huu hapa. Na connection. So, ndio kilichokuwa kimenileta hapa. Ama mambo yenu ya mahaba, si mapenzi, si uasherati, I don't care. Naruhusiwa kuondoka?
Samahani mkuu. Hii ni ripoti ya lile gari ambalo lilikuwa limeibiwa. Nimeona niwasilishe.
Oh.
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.